Shukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika siku ya leo, na tunashukuru mchezo uliopita tumepata point, japo ulikuwa mchezo mgumu, na tunaamini hata mchezo huu wa kesho nao utakuwa mgumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwishoni, kwa hiyo hakuna mchezo rahisi. Kwa hiyo majeruhi wetu nafikiri bado wapo, yupo mmoja ambaye kaanza taratibu baada ya kutoa nyuzi, lakini nafikiria wale wote ambao walikuwepo wanaendelea vizuri na tumetrain siku mbili hizi vizuri, na nafikiri wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, kapteni, tueleze moment kwanza ya mechi iliyopita kuipa alama tatu timu yako, lakini pia kuelekea mchezo ujao, psychology ipoje kwa wachezaji ambao pia wameendelea kurecover kwenye timu?
Nashukuru Mungu kwa mchezo uliopita tumeweza kupata matokeo mazuri na nadhani kwamba imetuongezea morali na pia ningependa tu kusema kwa wachezaji wetu kila mtu yupo tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho, na tunashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda wale wenzetu ambao walipata madhara makubwa kiasi nao wanazidi kuendelea vizuri, na kama mwalimu alivyosema hapa wanazidi kurudi mmoja mmoja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunatambua mchezo wa kesho utakuwa mgumu tena. Ila yote kwa yote tu tunaomba mashabiki na wapenzi wa Dodoma Jiji wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wao ndio nguzo yetu sisi ya ushindi. Kwa tunaomba tu wajitokeze tena kwenye mchezo wetu wa kesho, wajitokeze kwa wingi, waje tena watusupport kama juzi, ili tuweze kupata matokeo na tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Swali lingine?
Mwalimu, labda kwenye mchezo uliopita ulizungumzia mnakwenda na wachezaji 13 mpaka 14. Labda sasa hivi idadi imeongezeka, imefikia wangapi?
Kama nilivyosema hapa, ameongezeka mmoja jana Disan, na yeye alianza tu kujog na alicheza kidogo. Nafikiri ndio huyo aliongezeka. Ngeleka amerudi, lakini bado yeye mishono yake bado ilikuwa ndio jana ndio alimtoa nyuzi. Kwa hiyo nafikiri hao wawili ndio kidogo wamerejea.
Labda hii inaathiri kwa kiasi gani mipango ambayo unakuwa umeipanga kuelekea mchezo husika?
Inaathiri kwa sababu tunawamisi tu wachezaji wetu, kwa sababu mwalimu wachezaji wakiwa wengi na wao unakuwa machaguo yako makubwa. Lakini yote kwa yote tunawaombea tu wapone, wakae vizuri ili waje waimarishe nguvu katika mechi zijazo.
Kwa nafasi ambayo timu ya Dodoma Jiji ipo, inatoa picha gani katika kuelekea mchezo wa hapo kesho?
Nafasi tuliopo sasa hivi timu zote kuanzia timu ya sita mpaka ya mwisho hakuna timu ambayo iko salama. Kwa hiyo na michezo inakuwa migumu, kwa mfano mchezo uliopita, kwa sababu sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo ufanye ufanyavyo lazima umfunge mpinzani ili upate pointi tatu. Sasa utamfunga vipi mpinzani? Umfunge mpinzani ina maana umshambulie. Na unapomshambulia inatakiwa umuout number yeye ili uweze kupata goli. Unaona? Sasa ukikaa nyuma naye utakuwa umemfaidisha mgeni ambaye kaja. Sasa na mchezo wa mpira uko hivyo. Utakaposhambulia sana ina maana lazima upeleke watu wengi mbele. Kwa hiyo akikushtukiza kama alivyotushtukiza yeye, akipata goli moja, mechi inakuwa nayo nini? Ngumu. Sasa kama haupo vizuri kujipanga uweze kusawazisha na kupata la ushindi, hapo sasa ndio kazi inapokuwa. Lakini yote kwa yote nawashukuru vijana wangu. Pamoja tulifungwa goli moja wakatulia, wakafanya kile ambacho tumewaelekeza na tukapata ushindi bila matatizo.
Swali la ziada?
La ziada, miongoni mwa timu zenye ushawishi katika ligi ya NBC Tanzania bado Dodoma Jiji. Kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki wanakutizama na kusikiza pia, una lipi la kuambia?
Mashabiki kwanza tunawashukuru. Tunawashukuru sana. Yaani wao walitupa nguvu kubwa ambayo ilifanya hata wachezaji waone hapa kweli tunatakiwa tupambane mpaka tuweze kupata goli. Lakini nashukuru Mungu wachezaji walitulia na wakacheza mpira mzuri na tukapata ushindi. Kwa hiyo tunawaahidi waje, wasichoke. Hii timu ndo kwanza, ndo mwaka huu mwalimu niko hapa. Kwa hiyo na kujenga timu sio kujenga timu uone inacheza inaelewana, yani pattern wachezaji wanaenda sawa, sio ya msimu mmoja au misimu miwili. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wetu wameshika haraka na wameelewana haraka jinsi wanavyozidi kuendelea. Kinachotuangusha ni majeruhi tu. Leo unaweza ukatengeneza sehemu fulani, kesho tena kubomoka. Unaona, kesho unaenda huku, kesho tena unaona kule kumeimarika, kuna bomoka kwingine. Kwa hiyo ndio hapo sasa mwalimu inabidi uwe na akili ya kutosha na ya ziada ili uweze kufanikisha mpaka timu iwe kila mechi performance iwe inasimama vile vile.
Tumekuja kucheza, tumekuwa na sasa ndio mwezi mzima tangu nikuje kwa timu. Nimecheza game 4, nimepoteza 2, nimeenda sare 2. Na kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho. So ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, na mimi pia naanza kuwaelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi hapo.
Sawa, kapteni, tueleze ametoka Mbeya mkasafiri kwenda Kagera na mechi zote mmezipoteza. Sasa mnakwenda kwenye mchezo mgumu ambao pia wewe umekuwa sehemu ya kikosi cha Dodoma Jiji kwa kipindi fulani. Kwa hivyo nini ambacho kwanza umekitengeneza kwa wachezaji wako, lakini pia morali ipoje kutokana na hizo mechi mbili zilizopita?
Kwanza nizungumzie kuhusu morali ambayo ipo ya mechi ya kesho. Nizungumzie morali ambayo ipo mechi ya kesho. Tumejiandaa vizuri, tumepokea yale maelekezo mwalimu aliyotuambia ili tuweze kufanya vizuri. Na imani Dodoma tunawaheshimu, ni timu nzuri. Ni timu nzuri ila tunawaheshimu, ila na imani kesho tutapata pointi 3.
Okay, sawa. Maswali waandishi?
Toa mic mwandishi atoe.
Naitwa Mtafi Aswile na natokea Mtafi TV. Kocha, tuambie labda kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho na labda kuna majeraha wangapi?
Kwa sasa hatuna majeraha makubwa. Ni mchezaji mmoja tu, wawili watakosekana ambao ni Pandu na Razaki walipata injury, majeraha katika game ya Dodoma, not Dodoma, inaitwa Tabora. So ni wachezaji wawili peke yao, lakini wengine wako kwa hali nzuri.
Sawa, swali lingine twende overall, hata captain unaweza ukamuuliza mwalimu ili tukimaliza tunakuwa tumemaliza. Karibuni kwa maswali.
Okay, mwalimu, pengine kuna bonus yoyote ambayo imetolewa kwa wachezaji wa Fountain?
Ngoja kwanza toe mic. Ngoja kwanza toe mic.
Shika.
Tuulize maswali kwa ujumla jamani, sio moja moja, akijibu moja moja, sio kwa ujumla.
Akimaliza twendeni mwingine aulize, ili mwalimu akimaliza kujibu tunakuwa tumeinuka.
Ya, mwalimu, pengine kuna bonus yoyote ambayo imeshatolewa kwenye klabu ya Fountain Gate FC kuelekea mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji?
Hakuna
Ngoja ngoja mwalimu. Naitwa Johannes Michael natokea Sky TV. Mwalimu, tangu umechukua timu haina mwenendo mzuri, labda mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji tutegemee kuona mchezo wa design gani?
kwako haina mwenendo mzuri, kwangu ina mwenendo mzuri sababu huwezi jenga nyumba leo na ikaanza kuwa. Lazima uende polepole ujuane na watu. Nimekuja kwa katikati ya usajili, nishasajiliwa, so nacheza na wale wachezaji niko nao. Na kwa juhudi zangu mimi mwenyewe na wachezaji wangu tumeanza kuona umaarufu wa timu. Kwa hivyo kuna mazuri yanakuja mbele. Kitu ya pili, hakuna pesa yote inaitwaje ile bonus. Bonus wachezaji, bonus ni wao wenyewe, lazima wacheze washinde wapate bonus yao. And then mpira hiyo game ya kesho kwao ni motivation, kwao ni bonus. So wakishinda wanakuwa wamefaidika wenyewe. Hakuna bonus nyingine tunapewa zaidi ya mwenyewe kujitolea kucheza sababu ni kazi yake. So bonus nyingine pengine wengine kama wafuasi wanaweza peana, lakini kitimu ni motivation kwa mchezaji afanye kazi, alipwe kulingana na jasho lake.
Swali imeisha.
Naomba niongeze swali. Mwalimu naitwa James Buruma natoka Clouds Media. Labda ningependa kufahamu mwalimu, mlivyocheza na Simba lakini mkaja akacheza na mchezo unaofuata imekuwa ni kama ni tofauti sana. Ukiangalia walivyocheza wachezaji wako na Simba ni kama walikuwa wanajituma sana na kuna kitu walikuwa wanakitaka, lakini mara baada ya mchezo huo ikaonekana kama kuna vitu vimepungua kwenye mchezo uliofuata. Labda ni kitu gani hasa ambacho unaona kama mwalimu kwamba kimepungua ambacho kimepelekea kuwe hapa katikati au kwenye mchezo uliopita hamkufanya vizuri zaidi?
Kulikuwa na mazingira tofauti, unajua.
Tumetoka Simba, ilikuwa game ngumu sana, lakini tukasafiri kesho yake tukafika Mbeya, kwa uchovu. Mbeya yenyewe mazingira ya mazoezi, uwanja ilikuwa mbovu zaidi, tukaweza kujiandaa vizuri kidogo. Tukitoka hapo tukienda Bukoba, mazingira ni hayo, lakini kwangu hatujapoteza vile na unavyosikia wewe unavyoona. Hapa kwetu hatuwezi ongea mambo mengi, lakini game ya Bukoba hatukupoteza kivile kimchezo. Tulipoteza lakini si kimchezo. Nafikiri hivyo ndio maoni yangu. Timu inaimarika, mimi na imani kabisa kulingana vile tulicheza na Tabora na Simba. At least tumekuwa tumetulia, tumekuwa at least ile mwili mpata nguvu, wachezaji wamerudisha ile fitness level yako na sense of mind, ile uchovu nafikiri umeisha. Sababu tumekimbia, tumetembea sana. Wewe umekaa Tanzania unajua muda kutoka hapa kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kwenda Bukoba na ucheze, ni kazi ngumu sana kwa wachezaji. So ilikuwa ni fatigue. Yeah.